Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mataifa yaliyoathiriwa vibaya na virusi vya corona barani Ulaya yanajitayarisha kuanza kufungua shughuli za umma, huku mji wa New York nchini Marekani ukitangaza kupiga hatua muhimu kukabiliana na virusi vya corona. Bara la Ulaya limeshuhudia dalili za kutia moyo baada ya Italia, Uhispania, Ufaransa na Uingereza kuripoti idadi ndogo ya vifo na maambukizi ya virusi vya corona siku ya Jumapili. Hadi sasa bara hilo limerekodi karibu theluthi mbili ya vifo 165,000 vya ugonjwa wa COVID-19 vilivyotokea duniani, wakati maambukizi ya virusi vya corona yamepindukia visa milioni 2.3 leo Jumatatu. Ushahidi wa kitaalamu umethibitisha hatua za kujitenga na vizuizi vilivyowekwa kupunguza kusambaa kwa virusi vya corona, na hali hiyo imechochea mipango ya mataifa mengi kuanza kulegeza marufuku zilizowekwa na kufungua tena shughuli za kawaida. Uhispania, moja ya taifa lililoathiriwa vibaya, limerefusha vizuizi vyake kwa nchi nzima, lakini imesema itaanza leo kuwaruhusu watoto kutoka nje. Nchi hiyo ilitangaza vifo 410 siku ya Jumapili, ambayo ni idadi ndogo kabisa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja uliopita, na maafisa wa afya wamesema rekodi hiyo inatoa matumaini. Mamlaka nchini humo zimeanza kuyafunga maeneo kadhaa yaliyotengenezwa haraka kukabiliana na wimbi la virusi vya corona, ikiwemo eneo la kuhifadhi maiti katika uwanja wa michezo ya kwenye barafu mjini Madrid. Uswizi, Denmark na Finland zote zimetangaza kuyafungua tena maduka pamoja na shule zote kwenye mataifa hayo. Ujerumani leo itaruhusu baadhi ya maduka kufunguliwa tena baada ya kutangaza kuwa imefanikiwa kudhibiti virusi vya corona, huku Italia yenyewe ikijikongoja kuchukua hatua za kufungua tena shughuli za kawaida. Iran, taifa linalokabiliwa na mlipuko mbaya kabisa wa virusi katika eneo la Mashariki ya Kati, siku ya Jumamosi ilitangaza kuruhusu kufunguliwa biashara zilizo kwenye kiwango cha chini cha hatari ya kuenea ugonjwa wa COVID-19. Nchini Marekani, taifa lenye idadi kubwa ya vifo na maambukizi ya virusi vya corona, gavana wa jimbo la New York Andrew Cuomo amesema mlipuko huo unaelekea kupungua, ijapokuwa ametahadharisha bado ni mapema kuanza kujipongeza. Baada ya wiki kadhaa za mivutano na serikali kuu mjini Washington kuhusu wajibu wake kwenye janga la corona, Gavana Cuomo jana alitumia matamshi laini na kusifu ushirikiano kati ya serikali kuu na majimbo kwenye mafanikio yanayoonekana. Hata hivyo, Marekani imeshuhudia maandamano ya mwishoni mwa juma ya kupinga vizuizi vilivyowekwa kukabiliana na virusi vya corona. Waandamanaji katika majimbo ya Colorado, Texas, Maryland na Ohio walikusanyika kupinga vizuizi hivyo, wakisema vinaharibu uchumi na kusababisha ukosefu wa ajira. Hata hivyo, hali ni tofauti nchini Brazil, taifa lenye idadi kubwa ya maambukizi katika eneo la Amerika ya Kusini. Hapo jana, Rais Jair Bolsonaro wa nchi hiyo alijiunga na mamia ya waandamanaji nje ya makao makuu ya jeshi mjini Brasilia kupinga amri ya kubakia nyumbani iliyotangazwa na magavana wa majimbo nchini humo. Rais Bolsonaro aliwaambia waandamanaji kuwa amejiunga pamoja nao kwa sababu anakubaliana na mawazo anayoyatoa. Mara kadhaa kiongozi huyo amekosoa hatua zinazochukuliwa na magavana za kuweka vizuizi vya wastani, ikiwemo kwenye miji yenye idadi kubwa ya watu ya Sao Paulo na Rio de Janeiro ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.